Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako. Afya ndio msingi wa maisha, afya ndiyo utajiri, afya ndio kitu ambacho kinaweza kufanya ukafikia katika yale malengo ambayo umejipangia au uliojiwekea, kwa kuwa afya ndio ambayo inaweza kufanya ukafika katika zile taratibu zako ambazo wewe binafsi umetamani kuweza kuzifikia. Pasina afya yote haya hayawezi kufanyika. Pasina afya malengo hayawezi kutimia. Kile pasipokuwa na afya, basi pia hata kufikia kupata kuwa utajiri hauwezi kupatikana. Kipindi chetu hewani ni Ijue Afya, lakini pia kitakwenda kuangazia kunako matibabu ya moja kwa moja yanayoweza kuweza kufanyika kwa mtu ambaye ana maradhi ya kansa ya kizazi, haswa kwa kina mama au kwa kina dada. Tuna Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwan Ghazi atakwenda kuungana muda mfupi kutoka sasa, atakwenda kutujuza kunako ni nini kifanyike au ni kipi kitumike ili kiwe ni sababu ya kuweza kwenda kunusurika mwanadamu huyu na maradhi yatokanayo na kansa ya kizazi kwa kina mama au kwa kina dada. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele.
Naam.
Alimamu Dhahaki anasema ma an'ama Allahu ala abdin bini'matin awfa min alafiya fakullu man ufiya fi jasadihi fahuwa fi ishatin radhiya. Bwana mkubwa huyu anasema hajawahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa mja wake neema iliyokuwa kubwa zaidi kuliko neema ya afya.
Afya.
Na yoyote yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mtu huyo neema ya afya, fahuwa fi ishatin radhiya, basi huyo yupo katika maisha bora, maisha mazuri, maisha ambayo yeye mwenyewe anayapenda, lakini hata jamii yake pia itampenda kwa kuwa na afya biidhnillah.
Mazuri na afya.
Hivyo namshukuru Allah amenipa afya, namuomba anidumishie afya yangu mimi pamoja nawe unaitufuatilia insha Allah.
Allahumma amin. Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya bora kabisa, na lengo tu ni la kuja kukuletea ni namna gani sasa tunaweza tukafanya ili tuweze kumnusuru na kumkwamua mwanadamu ambaye amekumbwa na maradhi ya kansa ya kizazi, haswa kwa kina mama au kwa kina dada. Inawezekana akawa Ni mkeo na maradhi ya kansa ya kizazi, au dada yako na maradhi ya kansa ya kizazi, au mama yako na maradhi ya kansa ya kizazi. Sasa tumia somo hili kuweza kumnusuru na kumkwamua kunako janga hatari kabisa la maradhi ya kansa ya kizazi, ili uweze kuona namna gani unaweza kufuata taratibu huu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Tumeangalia hatua mbalimbali.
Ya Allah, ya Allah.
Kwanza ni maradhi yenyewe haya ya kansa ni nini, lakini pia tukatazama kwa namna yalivyo, tukaona hatua zake, lakini pia sababu zake, lakini haikutosha, tukatazama pia na zile viashiria vyake, tukaona miongoni mwavyo ni kina mama kuwa wanapata ada yenye kutoa, wanapata ada inayokwenda kwa muda mrefu au ada inatoka kwa wingi sana.
Sahihi.
Lakini pia tukatazama namna ambavyo kina mama anaweza akapata, anaweza akawa na hali ya maumivu katika upande wa kulia au upande wa kushoto, na baadhi ya viashiria vingi sana ambavyo tulivitazama. Sasa leo tutazame namna gani tunaweza tukamnusuru au tukamkwamua mama huyu au dada huyu ambaye tayari amekwisha kumbwa na janga hatari la maradhi haya ya kansa ya kizazi. Nini kifanyike ili mama huyu au dada huyu ambaye tayari yupo katika mtego wa maradhi haya ya kansa ya kizazi aweze kujinasua biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kuna vitu vinne ambavyo ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuhakikisha huyu mwanamama au mwanadada ambaye imethibitika ana tatizo la uwepo wa kansa ya kizazi, lau vikitumika vitu hivi kwa utaratibu ambao tutakaoelekeza, Allah atamjalia ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kina sababu na kila sababu inaye aliyesababisha uwepo wa sababu hiyo. Lakini kadhalika na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia maradhi na kila maradhi akayawekea tiba yake. Kinachotakiwa ni mtu afahamu vizuri ile tiba ya maradhi yanayomsibu na kwa utaratibu wake na kwa kiwango cha maradhi pale alipofikia. Insha Allah, Allah atamponya kwa hurma na utukufu wake Allah. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa alkarkamu, kwa maana manjano.
Naam.
Ndani ya karkam kuna nini na nini? Kuna maddatun safra, ndani yake kuna madda yenye asili ya rangi ya manjano. Maujudun fi jadhri lkarkami, hii inapatikana katika mizizi ya karkam yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika ile manjano inayopatikana, yani ile iliyotengeneza rangi ya manjano ni nini? Ni aina ya madda inaitwa karkamin. Yani karkamu ndani yake ina karkamin. Kama jinsi ambavyo utakavyoiona jambo la pili au kitu cha pili ambacho ni aljazru, kwa maana karoti, na ndani yake kuna albita karotin katika hali za namna hiyo. Haya ni mambo ya kimaarifa kidogo, eh?
Naam.
Kwa hiyo tunapoizungumza karkamin, wastukhdima alkarkaminu mundhu baidin fi tibbi al-asyawiya, lakini kadhalika na ilitumika sana karkamin toka muda mrefu sana fi tibbi al-asyawiya, katika tiba ambazo watu walikuwa wakifanyiana sana huko katika nchi za Asia huko walikuwa wakifanya katika mazingira hayo, liilaji anwa'in adidatin min al-amrad, kwa lengo la kutibia aina mbalimbali za maradhi. Karkamini ilikuwa inahusika, ambayo iliyovunwa kutoka katika kitu kinachoitwa karkam, kwa maana manjano, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watushiru ba'dhu al-abhathi fi al-waqti al-hali, na baadhi ya tafiti ambazo zimefanywa katika zama za sasa zikabaini ila anna al-karkamina, ya kwamba karkamin qad yusaidu fi alwiqayati min sirtan au ilajihi, ina msaada mkubwa sana Wa kumnusuru mwanadamu au kumlinda mwanadamu asisibiwe na kansa au kuitibia kabisa kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Yani al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, toka zamani karkamu ilikuwa inatumiwa na watu wa Asia kwa ajili ya kutibia maradhi ya aina mbalimbali, kwa sababu ina hazina ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yake ambayo ni mujarrab kwa ajili ya kutibia maradhi ya aina mbalimbali.
Yallah. Wa Asia. Mbali mbali. Naam. Mbali mbali.
Sasa miongoni mwake wiqayatun min as-sirtani au ilajihi, ya kwamba ina nafasi nzuri kabisa ya kumlinda mwanadamu kutokana na vimelea vya kansa au kutibia kabisa kansa yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa yenyewe.
Lakini kwa vipimo gani? Kwa kiwango gani? Kwa utaratibu gani? Hapo ndipo panahitaji maarifa na taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambapo ndio nitakuja kuelekeza insha Allah.
Insha Allah. Naam.
Lakini wayutaqadu anna alkarkamina yatamayazu bikhasaisin mudaddati liloxid, lakini kadhalika na imetambulika na kufahamika ya kwamba karkam kwa sababu ndani yake ina maddatul karkamini, basi yatamayaz bikhasaisin, ina utendaji ambao ni maalum sana, mudaddati liloxid, ambayo ni maalum kwa ajili ya kuondosha sumu katika mwili wa huyu mwanadamu.
Sumu.
Yani mtu akitumia karkam ambayo ndani yake ina mada ya karkamin, hii ni mujarrab kwa ajili ya kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu.
Sumu mwilini.
Wa yani hadha annahu qad yahuddu min at-tawarrumi wal-iltihab, na maana yake ni nini? Kwa kuwa ina uwezo wa kuondosha sumu, hii inamaanisha ya kwamba ina uwezo mzuri kabisa ya kuyayusha uvimbe, lakini kadhalika na hata kuondosha infection katika mwili wa mwanadamu biidhnillah.
Mwanadamu.
Tukizungumza infection tunazungumza kushambuliwa na baadhi ya bakteria au virus au kuwa na mikwaruzo au michibuko katika sehemu fulani katika mwili wa mwanadamu katika hali za namna hiyo.
Mwanadamu.
Kwa hali hiyo imeonekana na kutambulika ya kwamba karkam kwa kuwa ndani yake ina maddatu karkamin, basi ina nafasi nzuri ya kuyayusha uvimbe, lakini kadhalika ina nafasi nzuri ya kuondosha infection kwa maana ihtisha katika hali za namna hiyo, na mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Malisha uvimbe.
Watushiru albuhuthu almukhtabariya, lakini kadhalika na zimeeleza tafiti zilizotoka maabara, watu wakitafiti karkam ina nini na nini, wakabaini miongoni mwa hazina nyingi aliyoiweka Allah katika karkam, pia ndani yake kuna karkamin.
Karkam.
Karkamini ambayo ina uwezo mzuri kabisa. Ndio anasema walipobaini watu wa maabara walhayawania, na watu ambao waliochunguza wa kupitia wanyama, yani wamechukua karkam wakawalisha baadhi ya wanyama, ila anna alkarkamina, wakabaini ya kwamba karkamin ambayo inapatikana ndani ya karkam kad yaqi min asirtan, ina nafasi bora ya kumlinda huyo anayetumia karkam kutokana na nini?
Wanyama. Wanyama. Karkam.
Na kansa.
Kansa.
Wayubti untisharuhu, lakini kadhalika na ina nafasi nzuri kabisa ya kuziwia kuenea kwa hiyo kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wayazidu, lakini inazidisha vile vile, kwa maana inazidisha nini? Kinga. Wayahmil khalaya, lakini kadhalika na inalinda chembe chembe asihia zilizokuwa ana afya, kwa maana zilizokuwa nzima ambazo hazijapatwa na vimelea vya kansa. Basi karkam kwa kuwa ndani yake ina karkamin, ina nafasi nzuri ya kuweza kulinda zile chembe chembe minadharar, kutokana na madhara au maambukizi ya vimelea vya kansa katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa.
Wallahi, Mwenyezi Mungu hajaweka mmea wowote katika ardhi ila una faida kwa mwanadamu, isipokuwa wanadamu wengi wavivu kutafiti majambo.
Au wanadamu wengi wameridhika na vile walivyo, au wanadamu wengi wanatiwa ujinga kwamba haifai vitu vya namna hii. Yaani ndio upuuzi ambao umekaa katika vichwa vya watu.
Ulioenea
Lakini watu wenye akili sawasawa, kila mmea wanaofanyia tafiti na wanabaini makubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
vitu vikubwa
Jambo la kwanza au kitu cha kwanza ni hiyo karkam. Andika karkam, weka pembeni, twende sambamba tukuelekeze namna ya kutibia maradhi ya kansa kwa kupitia karkam na viambata vyake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
vyake
Kitu cha pili ambacho nakwenda haraka haraka nitakitaja tu chenyewe, sintoingia ndani, ni kitu kinachoitwa alhabatu sauda, kwa maana habat soda ya chenga au ya unga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andika habat sauda, weka pembeni, twende sambamba tukakuelekeze biidhnillah namna ambavyo unavyoweza kuichanganya karkam ukachanganya na habat sauda na hivi vinavyofuata, alafu uone namna ambavyo vinavyofanya taftiti ya uvimbe katika vizazi vya kina dada na namna inavyoweza kutibu maradhi ya kansa kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kitu cha tatu ni aljazru, kwa maana karoti katika hali za namna hiyo. Kimaarifa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapoizungumza habati sauda, nataka niguse kidogo watu wapate faida, kwa sababu mara nyingi sana sisi tunapenda tunapotaja kitu tukieleze angalau kwa uchache, watu waweze kujua faida wanaivunaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Moja, muqawamatu sirtan arrahmi. Habat sauda, matirio ambayo aliyaweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya habat sauda ina nafasi nzuri ya kustopisha vimelea vya kansa visiendelee kuenea katika sehemu ya kizazi cha mwanamama.
Mwana
Angalia huu hapa tunaipata habat sauda na pale tumeipata karkam, kwa maana manjano ambayo tumeona ina karkamin na habat sauda ambayo ina nafasi ya kuweza kustopisha vimelea vya kansa.
karkamin
Hivi viwili vinakutana kwa pamoja kwa mizani maalum, vinakutana kwa pamoja kwa vipimo maalum, vinakutana kwa pamoja kwa taratibu maalum.
maalum
Unaanza kuona kabisa, unaanza kupata faraja wewe mwenye mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Moja, tunasema ihda fawaidu alhabati sauda, ihda fawaidi alhabati sauda, moja miongoni mwa faida za habati sauda lirahmi almuhtamila, yani katika swala, katika kizazi cha huyu mwanamama, annaha qad tuqallilu ihtimaliyatu alisabati bisirtani rahmi, ina nafasi nzuri ya kupunguza uwezekano wa mwanadada kusibiwa na kansa ya kizazi, wa bisirtani unuqi rahmi, na hata kansa ya shingo la kizazi.
kizazi
Habat sauda ina nafasi nzuri ya kustopisha vimelea vya kansa ya kizazi chenyewe au kansa ya shingo la kizazi. Idh qad tamtaliku almurakibatu tabiiyatu almawjudatu fi alhabati sauda, kwa sababu ndani ya hii habat sauda Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina murakibati tabiiya. Tukizungumza murakibati tabiiya, maana yake ina mudadatul oxide, ina nafasi ya kuweza kuondosha sumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sumu
Tunaiona karkam kwa kuwa ndani yake ina karkamin, ina uwezo wa kuondosha sumu, na kwa kuwa ina uwezo wa kuondosha sumu, maana yake ina uwezo wa kuondosha uvimbe.
sumu uvimbe
Tunaiona na habat sauda ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia ina vitu vinavyoitwa mudadatul oxide, nayo ina uwezo wa kuondosha sumu, na kwa kuwa ina uwezo wa kuondosha sumu, maana yake ina uwezo wa kuondosha uvimbe, kwa sababu uvimbe katika sehemu ya kizazi cha mwanamama ni mlundikamano wa sumu katika mwili wake, ndiyo inatengeneza thulul ambazo zinasababisha kansa katika hali za namna hiyo.
sumu uvimbe
Lakini kadhalika mimma qad yusaidu ala tahyidi shawaridi lharra, jambo ambalo inakuwa na uwezo mzuri kabisa wa kuweza kuziparaganyisha Yani kuzitawanya vitu vinavyoitwa shawaridul harra.
Tawanya.
Shawaridul harra maana yake ni kuanza kuharibu zile tishu.
Tishu.
Tishu zinapoharibika sasa zinaanza kutengeneza vimelea vya kansa na hatari inakuwa mbaya. Kwa hiyo habat sauda ina uwezo wa kutengeneza shawaridul hurra allati qad tahfizu nishati sirtan, ambayo shawaridul hurra ndizo ambazo zina uwezo wa kutengeneza nishati na hivyo kusababisha maradhi ya uwepo wa kansa katika hali za namna hii.
Kansa.
Kwa hiyo kwa kuwa habat sauda ina mudadatul oxide, tuna karkam ambayo ina karkamini ambayo ni mudadatu oxide, vikikutana kwa mizani yake mambo yanakuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha tatu kwa haraka haraka, aljazru ni karoti.
Naam. Karoti.
Karoti nayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ndani yake ina albita karotin, yani ile rangi ya karoti, rangi yake ile ndiyo bita karotin.
Karoti.
Kama jinsi ambavyo tumeona kule katika karkam, ile rangi ya manjano ndiyo ina karkamin, na katika karoti ina albita karotin biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Karkamin. Karoti.
Hii inakuwa lilwiqati min alyafi rahm, kwanza inalinda utendaji wa kizazi chenyewe.
Kizazi.
Unajua kizazi kimezungukwa na mafuta na tukasema ya kwamba mwanamama akiwa mnene sana, basi yale mafuta yanasaidia kutengeneza nini? Al-ostrogena. Sasa ikitengenezwa al-ostrogena wakati mwili hauzalishi progesterone, hii ni hatari, inatengeneza shawarid amba alharra ambayo zinaanza kutengeneza kansa na uvimbe katika sehemu ya vizazi vya hawa kina mama.
Kansa.
Sasa karoti hii, tazama al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa tuna karkamin ambayo inatokana katika karkam, na hapa tuna mudadat oxide ambayo inatoka katika habat sauda, na hapa tuna albita karotin inatoka katika karoti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Katika karkam. Habat soda. Katika karoti.
Wallahi faraja iko mbele yetu.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yaqumu aljismu khilala amaliyati alhadmi bitahwili albita karotin ila vitamin A. Mwili namna ulivyo mwanadamu kama atatumia karoti, mwili unachofanya unaibadili albita karotin inaidivert na inakuwa vitamin A. Sasa ishakuwa vitamin A, basi kunakuwa na mambo makubwa, mimma yuazizu numu wa islahu al-ansija wallati yumkinu an takuna mufidatan jidda fi ilaji al-awrami al-layfi. Sasa mwili wa mwanadamu unapoibadili albita karotin ikabadilika ikawa vitamin A au vitamin A, mimma yuazizu numu wa islahu al-ansija, basi hii hutengeneza chachu na hamasa, hamasa ambayo bila shaka itakwenda kuzitengeneza zile tishu ambayo tayari zimeshaathiriwa na sasa zina hatari au zina vimelea vya kansa.
Vitamin A. Ya kansa.
Ona mambo haya, wallati yumkinu an takuna mufidatan, kiasi ambacho itakuwa ina faida kubwa sana hii vitamin A ambayo ilibadilishwa kutoka katika albita karotin, ina nafasi kubwa mno, ina faida kubwa mno fi ilaji al-awrami al-layfiyya, katika kutibia uvimbe katika sehemu ya vizazi, ikiwemo mayoma hayo, ikiwemo uvimbe katika sehemu ya vizazi, fibroids na mfano wa hayo.
Kizazi.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau kama mtu atatumia taratibu zilizokuwa bora, akapata karkam, kisha akapata habatu sauda, kisha akapata aljazru kwa maana karoti, kwa mizani maalum na kwa mchanganyo maalum, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyu anakwenda kupona kansa ya kizazi na uvimbe uliokaa katika kizazi cha huyu mwana mama.
Sauda. Ya karoti. Naam.
Jambo la mwisho ni al-asalu, asali. Sasa hapa ndo namalizia, na katika asali sintokwenda sana. Maana yake tunataka mtu apate karkamu, kwa maana karkam kwa vipimo visiyopungua vijiko 7 vile vikubwa vya chakula. Yani karkam baada ya kuwa tayari imesha, yani imeshakuwa unga.
Unga.
Kisha baada ya hapo apate vijiko 3 vikubwa vya habatu sauda, vichanganywe katika Karkam. Kisha baada ya hapo apate lita 1 ya asali. Kisha baada ya hapo achukue karoti za kutosha, aziblendi zile karoti ipatikane juisi yake kwa kiwango kisichopungua lita 2.5 mpaka lita 2 hivi. Akishapata ule mjumuiko wa ile juisi ya karoti, atachanganya ndani yake vijiko 6 vile vya karkam, na atachanganya ndani yake vijiko 3 vya habat sauda, na atachanganya ndani yake lita 1 ya asali. Kisha baada ya hapo atakoroga vizuri kabisa na kuchanganya vizuri, akisha imechanganyika vizuri katika utaratibu uliokuwa bora. Kisha baada ya hapo ataichuja vizuri, alafu ataihifadhi katika chombo safi, haipikwi hiyo. Kisha baada ya hapo atakuwa anakunywa glasi moja asubuhi, moja mchana, moja jioni, moja asubuhi, moja mchana, moja jioni. Atatumia utaratibu huu takriban katika muda usiopungua masiku 90, kwa maana miezi 3, bila ya kuacha hata siku moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab sana, jurriba miraran wa saha, imejaribiwa sana na matokeo yake ni mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi huu ndio utaratibu uliokuwa bora. Kwa hiyo lau kama mtu atataka mathalan apate ile dawa ambayo sisi tumeiandaa na tayari ipo hapa ofisini kwetu kwa ajili ya matumizi tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na iliyofanywa kwa vipimo na mizani maalum biidhnillah, inapatikana. Utawasiliana nasi, tutakupa gharama zake, tutakuja ofisini kwetu au mahala ulipo tutakuagizia, kwa sababu pia tunaagiza mpaka katika nchi za mbali kabisa, mizigo inakwenda na watu wanatumia, alhamdulillah, na neema zinapatikana biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako. Nadhani sasa umepata kujua namna ambavyo unaweza ukajinusuru wewe mwenyewe kutokana na maradhi ya kansa ya kizazi. Ewe mama yangu ambaye wewe tayari ni muhanga wa maradhi haya ya kansa ya kizazi, au dada yangu ambaye tayari umeshaingia katika kundi hili la watu ambao wamezongwa na maradhi ya kansa ya kizazi, au wake zetu ambao tayari wamekushaingia katika janga la maradhi haya ya kansa ya kizazi, basi tumia fursa taratibu huu, jihakikisha unapata manjano kwa kiwango cha kutosha kabisa, upate asali ya kutosha, upate habat soda, lakini pia uweze kupata karoti ya kutosha, ili uweze kuandaa utaratibu uliokuwa bora kabisa wa kuweza kutumia utaratibu wa dawa hizi kwa lengo kubwa kabisa la kuweza kujinasua na kujikwamua katika janga la maradhi haya ya kansa ya kizazi. Lakini pia kumbuka kwamba kwa madodozi ya utaratibu wa dawa hizi inakwenda kwa masiku 90, kwa maana ya miezi 3. Usikubali ukaianza na kisha ukakatisha, maana yake inatakiwa uende nayo mwanzo mpaka mwisho wake, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Wapo watu ambao wao wanasema napenda sana ni nipate ile ambayo tayari imeandaliwa na mwalimu mwenyewe, yani iwe tayari imeandaliwa na yule ambaye haswa anajua kiwango chake, vipimo vyake na utaratibu wake, lakini pia yeye anafahamu sana hatua za haya maradhi. Kwa mimi hatua yangu mimi ambayo niko nayo hii inatosha, nitumie kwa muda fulani kwa mazingira haya. Basi pia hizo zipo ofisini kwetu, zinapatikana moja kwa moja. Kitu kubwa zaidi ambacho unaweza kukifanya ni kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp namba unaiona hapa, lakini pia unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, au unaweza pia kutuma message ya kawaida kwa WhatsApp namba na akakusikiliza, kushauri na kwa mwongozo wa nini utaratibu wake ili uweze kupata dawa hii, utaipata katika hali namna gani. Kumbuka dawa hii inatumwa duniani kokote ulipo, dawa hii inaweza kufikia tena kwa wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kama hili jambo si la kawaida, maana yake wewe ambaye tayari umeshazongwa sana maradhi haya, maradhi haya ni hatari mno. Ndugu yako kishakumbwa na maradhi haya, basi huenda akapoteza kizazi chake, huenda dada yako au mama yako au mdogo wako au mke wako akapoteza uwezo wa kupata tena kwa watoto. Hivyo ni maradhi hatari mno, chukua hatua ili aweze kujitibia kwa haraka zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kabisa kupitia taratibu huu, kama utaufuata unavyotakiwa kwenda, unaweza kunusurika unako majanga na hatari kubwa kabisa ya maradhi haya ya kansa ya kizazi. Kumbuka tulikuwa naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kama Kawaida. Ukitaka dawa hizi basi wasiliana na daktari moja kwa moja, atakusikiliza, atakushauri na kupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Kipindi chako hewani kilikuwa ni Ijue Afya Yako, kwa niaba ya kila ambaye yeye anazungwa na maradhi, tumia utaratibu huu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu. Kheri nyingi zitapatikana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.